Tuungane na hapa Uganda. Mnanisikia my friends? Jumamosi, siku gani? Jumamosi, Rais Museveni anakuja hapa Kisumu kwa sababu hiyo reli tunataka ifike Kisumu. Museveni akuja ashirikiane na mimi tusukume hiyo reli ipitie hapa Malaba iende Uganda, biashara isonge mbele na dunia hii ibadilike. Busia hoye! Busia hoye! Nipange hii dunia nisipange bwana? Nipange hii dunia ama namna gani? Si manyumba ndio hii tunajenga, si soko tunajenga, si stadium tunajenga, si barabara tunajenga, si stima tunaunganisha. Tupange Busia tusipange? Nyinyi mnanielewa? Si ni vizuri kuleta usawa? Unajua dunia hii watu walikuwa wamezoea kubagua wengine. Mimi nimesema Mungu akinijalia, kwa vyovyote ile mambo ya ubaguzi ya zamani na ukabila na chuki tuondoe, tuweke maendeleo kila sehemu ya Kenya. Watu wa Busia wako na haki ya maendeleo kama Wakenya wengine wote. Ni kweli ama si kweli, Busia? Ni kweli ama si kweli? Vijana hoye! Vijana wa Busia nataka niwasikie. Vijana hoye! Muko? Vijana wa Busia muko? Nataka munisikize. Vijana hoye! Nataka munisikize. Sikia my friends. Mukisikia hii kazi yote mimi ninasema hapo, wewe ujipange na ajira. Hapa kwa affordable housing tunahitaji plumber, tunahitaji carpenter, tunahitaji mason, tunahitaji electrician, tunahitaji engineer. Wewe kijana ya Busia, iko nafasi ya ajira kwa affordable housing, iko nafasi ya ajira kwa soko, iko nafasi ya ajira kwa kujenga barabara, iko nafasi ya ajira kwa kujenga hostel. Wewe kazi yako ni kujituma. Ala, kwani wewe unafikiri kazi inaweza kuja kutafuta nyumbani? Si kila mtu ajitume? Si hata nyinyi mnaona niko hapa. Kama ningekuwa mtu lazy, si ningekuwa nyumbani nimelala? Si hata mimi najituma? Kama mimi najituma na mimi ni rais, si hata wewe ujitume? Ama ni aje my friend? Vijana hoye! Vijana hoye! Wafanye kazi. Mimi nawauliza vijana wa hapa Busia, mjipange. Nyinyi mnanielewa? Pale kwa digital jobs tuko na vijana 300,000, 300,000 young people wanafanya kazi ICT hub, wanafanya kazi kwa digital jobs, mjipange. Tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Tuko na vijana 500,000 in the last 3 years wanafanya kazi nje ya Kenya. Wewe ujitume, wewe ujipange. Hata mimi William Ruto ni mtu wa kujituma. Ama namna gani, friends? Busia hoye! Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu. Musikubali. Sijui kama tunaelewana Busia. Unajua kwa hii siasa kuna viongozi wako na kasumba na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu. Mimi nimewaambia hawa viongozi wa pepo chafu ya ukabila na watu ya migawanyiko wapotee wakipotea. Hii Kenya tunataka tutembee pamoja. Ama mnasemaje watu wa Busia? Si mnataka tuungane? Si umoja ni nguvu? Munasema tuungane ama tutengane? Busia, tuungane ama tutengane? Mi nawauliza wale viongozi ya ukabila na chuki na migawanyiko, ni wanyoroshe ama si wanyoroshe? Ni wanyoroshe wale wa ukabila, wale wa chuki, ni wanyoroshe? Mimi nimewapatia ilani wale viongozi wote wa ukabila, nyinyi nafasi hamuna tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo pepo yenu ya ukabila na chuki hamuwezi kusambaza katika taifa letu. You have no chance to spread ethnicity and hate and to cause mayhem and division in the Republic of Kenya. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, siwezi kukubali viongozi wenye pepo ya ukabila na chuki watugawanye kama taifa letu la Kenya. Ama ni aje watu wa Busia? Tutembee pamoja, tutembee pamoja. Ndio mimi nimesema watoto wa Kenya wote wasome. Ndio nimeajiri walimu 100,000. Tumeweka madarasa 23,000 new classrooms kwa sababu tunataka mtoto wa kila Mkenya asome Na hakuna mtoto wa Kenya tena atawachwa nyuma. Vile vile mimi nimesema hivi, nilisimama hapa Busia nikawaahidi wa Busia, nikawaeleza tutakuwa na mfumo mpya wa mambo ya matibabu. Ile mfumo ya zamani ya NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo na watu wenye wako na pesa. Mimi nimesema tukienda mbele, tunataka afya isiwe starehe ya matajiri. Tunataka afya iwe ni haki ya kila Mkenya, na tunataka Mkenya akigonjeka aende hospitali atibiwe na asiitishwe pesa. Pesa ya gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ya Kenya. Tuache mambo ya ubuzi. Busia hoye! Busia hoye! Ndio tukakubaliana ili kuondoa ubaguzi, ili kuondoa migawanyiko, ili kuondoa ukabila, tuungane, chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tutembee pamoja, serikali ya broad base ya kuleta Wakenya wote pamoja. Nyinyi watu wa Busia, mko broad based ama mko kando? Hebu nione broad base ya Busia, broad base ya Busia, broad base ya Busia. Busia hoye! Mimi nawauliza watu wa Busia, niendelee kutengeneza Kenya, nifanye mambo ya barabara, nijenge masoko, niunganishe stima, niunganishe mambo ya hostel, nipange ajira ya vijana? Wangapi wanasema tupange hiyo kazi pamoja? Kwa hivyo nyinyi watu wa Busia munaniambiaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Hebu nione tutam ya Busia, tutam, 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 tutam. Basi hapa niko na viongozi wenzangu. Hapa niko na ndugu yangu Paul Otuoma, gavana wetu wa Busia, atusalimie.
Ruto! Tuweke tutam, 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 tutam.